Dr. Shein ameyasema hayo wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi mdogo mpya wa India katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bhagwant Singh, aliyefika Ikulu jijini Zanzibar kwa ajili ya kujitambulisha. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amesema kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar zina uhusiano na ushirikiano wa kihistoria na India ambao umeanzishwa na waasisi wa mataifa hayo akiwemo hayati Julius Kambarage Nyerere kwa mashirikiano na waasisi wa India akiwemo hayati Jawaharlal Nehru na baadaye hayati Indira Gandhi. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa waasisi hao walishirikiana kwenye nyanja za kimataifa ikiwa ni pamoja na kupiga vita ukoloni pamoja na ubaguzi wa rangi. Akielezea juu ya ushirikiano na uhusiano kati ya India na Zanzibar, Dr. Shein amemweleza balozi huyo kuwa Zanzibar inathamini sana ushirikiano uliopo, hatua ambayo imesaidia sana kuongeza ushirikiano katika sekta mbalimbali za maendeleo ikiwemo elimu, afya, biashara, miundo mbinu, kilimo, huduma za kijamii na nyinginezo. Kwa upande wa ushirikiano uliopo katika sekta ya elimu, Dr. Shein ametoa pongezi kwa India kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kutoa nafasi kadhaa za masomo kwa Zanzibar katika fani mbalimbali. Akiongezea mazungumzo hayo katika sekta hiyo ya elimu, Rais Dr. Shein ameeleza haja ya India kuweza kushirikiana na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Pia amepongeza hatua za mashirikiano zilizofanyika kati ya Zanzibar na India kwa kuikopesha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia benki yake ya Exim kiasi cha dola za Kimarekani milioni 92 kwa ajili ya kutekeleza mradi mkubwa wa maji safi na salama katika mkoa wa Mjini Magharibi. Dr. Shein amemwahidi balozi huyo kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana naye katika kuhakikisha anaendelea kufanya kazi zake vyema nchini, ikiwa ni miongoni mwa kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya India na Zanzibar. Naye balozi mdogo mpya wa India anayefanya kazi zake Zanzibar, Bhagwant Singh, amepongeza uhusiano na ushirikiano wa muda mrefu uliopo kati ya India na Zanzibar na kuahidi kuwa nchi yake utauendeleza kwa manufaa ya pande zote mbili. Balozi Singh amempongeza Dr. Shein kwa kasi kubwa ya maendeleo iliyofikiwa Zanzibar na kuahidi kuwa nchi yake itaendelea kuunga mkono juhudi hizo ili zizidi kuimarika. Ameongeza kuwa India itahakikisha inakamilisha miradi yote ya maendeleo iliyoanzishwa kwa mashirikiano kati yake na Zanzibar, sambamba na kuendelea kutoa nafasi za masomo kwa Zanzibar, zikiwemo zile za muda mfupi kwa watendaji wa serikali kupitia mpango wa Indian Technical and Economic Cooperation Program ITEC na International Forensic Science IFS. Aidha, ameeleza hatua ya nchi hiyo ya kuendelea kusaidia upatikanaji wa vitendea kazi na kuleta wakufunzi katika chuo cha amali vitongoji Pemba, ambapo mpango huo upo katika hatua za mwisho za ujenzi wa majengo ya chuo hicho.